Jambo, mimi ni Mwangaye. Nimesoma mafundisho mazuri kuhusu kutembea na Yesu kupitia mchungaji mmoja. Kwa hiyo ningependa kutambulisha mafundisho haya kwao. Natumaini wewe pia utapata kutembea na Yesu katika maisha yako. Wacha tuanze mafundisho ya leo. Imani sio kazi ya kuamini kwa bidii, bali ni uhusiano wa karibu na Yesu. Kujua mengi juu ya Yesu na kufanya kazi kwa bidii hakumaanishi imani njema. Mkristo mwema ni mtu anayemfuata Yesu na anaishi na Yesu. Ni mtu anayemwamini Bwana ambaye yuko pamoja naye sasa. Imani ndiyo uhusiano halisi na Yesu. Kwa hivyo imani njema inamaanisha kutembea karibu na Yesu. Basi je, vipi tunaweza kuanza maisha ya kutembea na Yesu? Kwanza tunapaswa kufikiria Yesu tena na tena kila wakati. Watu wengi wanasema, je, ni muhimu kwangu kufikiria juu ya Mungu? Lakini si hivyo. Kulingana na kitu tunachoendelea kufikiria, maisha yetu huamuliwa. Kwa hivyo tunapaswa kutokuacha mawazo yetu ovyo ovyo. Badala yake ni lazima turejeshe mawazo yetu kwa Bwana. Waebrania mlango wa 3 mstari wa 1 inasema hivi: kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kuushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu Yesu. Kama hivyo, kumfikiria Yesu kila wakati ni hatua ya kwanza kutengeneza uhusiano na Bwana Yesu. Ndugu Lorenzo anasema hivi katika kitabu cha Mazoezi ya Kuishi na Mungu: unaweza kumpenda mtu baada ya kumjua tu, na kwa kumjua mtu lazima ufikirie juu yake mara nyingi. Vivyo hivyo, ili kumpenda Mungu lazima kwanza ufikirie juu ya Mungu mara nyingi. Na utakapompenda Mungu kwa njia hiyo, utamfikiria mara nyingi zaidi, kwa sababu ambapo unapothamini moyo wako pia uko pale. Endelea kumfikiria Mungu. Pili, tunapaswa kumuita jina lake Yesu Kristo. Jambo la kwanza unalofanya kwa kuanza mazungumzo na mtu fulani ni kumuita kwa jina lake. Kwa hivyo hatua ya kwanza katika mazoezi ya kutembea na Bwana Yesu ni kumuita jina lake Yesu. Hata ukizingatia mambo mengine, ikiwa unamuita Yesu, utamfahamu Yesu aliye pamoja nawe. Na moyo wako na akili yako zitazingatia Yesu. Halafu utaweza kuelekeza macho yako kwa Bwana Yesu kila wakati. Unapoamka asubuhi, kwanza kabisa ujaribu kumuita jina lake Yesu. Utapata siku hiyo iwe tofauti. Unapokutana na watu, unapofanya kazi na unaposhikwa na hali ngumu, umuite jina la Yesu aliye pamoja nawe wakati hapo, mahali hapo. Hapo ndipo maisha ya kutembea na Yesu yataanza. Tatu ni kumtazama Yesu. Ebrania mlango 12 mstari wa 2 inasema kama hivi: tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu. Kulingana na mstari huu, imani yetu hukamilika tunapomtazama Yesu. Kinyume chake, sababu ambayo waumini wengi hawana imani kamilifu ni kwa sababu hawamtazami Yesu. Kwa hiyo imani yetu itakuwa kamilifu ukimtazama Yesu. Je, unamtazama Yesu kiasi gani katika maisha ya kawaida? Washirika wengi wanaishi maisha yao bila kumtazama Bwana Yesu hata mara moja. Hata wakati wanasoma Biblia na kuomba hawamtazami Bwana Yesu. Kwa kawaida tunamtafuta Yesu wakati tunaposhikwa na shida kubwa na ngumu au shida ya haraka. Lakini mara tu shida itakapotatuliwa, tunamsahau Bwana Yesu na hatufikiri tena. Kwa sababu tunamtazama Yesu kwa kiwango hicho tu, hatuwezi kupata imani halisi. Lakini ikiwa tunamuamini Yesu kwa kweli ambaye ameingia ndani yetu, ni kawaida kumtazama Yesu masaa 24 kwa siku. Kwa hivyo tunapaswa kujaribu kumfikiri na kumuita jina lake na kumtazama Yesu katika kila wakati.
Ili tuweze kupata uhusiano halisi na Yesu. Halafu imani yetu iwe kamilifu. Kwa mambo hayo ni bora tuandike shajara na Yesu. Mwisho wa siku hiyo tukijikagua ikiwa tumemfikiria Bwana Yesu na kumuita jina lake na kumtazama kila wakati kupitia kuandika shajara na Yesu, tutazidi kuzoea kutembea na Yesu kila wakati. Amina. Ukitaka kuandika shajara na Yesu katika chumba cha ushiriki pamoja, tafadhali nitume barua pepe hapa nuruyake@gmail.com. Nitakueleza vipi utakavyojiunga na chumba cha ushiriki na kuanza shajara na Yesu katika mtandao. Asante, ubarikiwe.